Watu wamemfuata Qute Mena kwenye peji yake ya Instagram bwana, na kuanza kumshambulia. Watu baada ya kuwa voice za Qute Mena akiwa anambembeleza mwanaume ambaye yupo naye kwenye mahusiano ya kimapenzi ambaye anajulikana kwa jina la Ima au Mr. Kodi. Jamaa anaonekana kama hataki kuendelea kuwa kwenye mahusiano na Qute Mena, lakini Qute Mena anaonekana anampenda sana mchizi. So Qute Mena akaanza kujiiliza na kuomba kuwa waendelee na penzi lao, lakini jamaa anaonekana na dharau kweli kweli na kuonesha hataki tena kuendelea kuwa kwenye mahusiano na Qute Mena, kitu ambacho watu wengi kweli kweli kimewasikitisha na kuona Qute Mena mbona anajizalilisha hivyo hali ya kuwa ni mzuri kiasi hicho.
Kwani Mena unanipenda mimi kiasi hicho?
Ah, so siku zote nilipokuwa nakaa nilikuwa sikupendi, si ndio?
I'm asking.
Mm? Kwamba mimi sikupendi. Si ndio maana nikakubali, nikafanya nini au the way I'm so calm unaona kama huyu anipendi. Si ndio maana yake? Sababu usifanye hizo reaction si ndio? Kwamba sikupendi. Si ndio maana yake? Kwa mimi ambaye sikupendi ndo nilikuwa nakupeleka mpaka nyumbani kwa Salome, unaingia, unatoka. Si ndio maana yake?
Yaani hadi nacheka.
Mimi nataka nikuone uso kwa uso. Yaani nataka nikuone uso kwa uso.
Halafu
Usiniulize halafu, utajua hapo hapo utajua hiyo halafu inatoka wapi.
sawa, tutaonana. Mena.
Umeamua kufanya hayo maamuzi, ndio maana nakuuliza. Kwa mimi ambaye sikupendi ndo nilikuwa nakupeleka mpaka nyumbani kwa Salome, unaingia, unatoka. Si ndio maana yake? Si ndio umeamua kunipitishia hapa? Wewe si ndio umeamua kunipitishia hapa?
Se. Kwani Mena unanipenda mimi kiasi hicho?
Ah, so siku zote nilipokuwa nakaa nilikuwa sikupendi, si ndio?
I'm asking.
Mm?
Sasa watu baada ya kuwa zile voice bwana zimevuja, wameenda kwenye page ya Qute Mena na kuanza kumkebehi na wengine kumshauri, lakini wengine wanaongea maneno ya dharau na vitu kama hivyo. Kama huyu hapa anasema nataka nikuone uso kwa uso, alafu akacheka. By the way, hiyo ni kauli ya Qute Mena aliyomwambia Mr. Kodi kuwa nataka tuonane uso kwa uso, nataka nikuone uso kwa uso. Alafu jamaa anamwambia alafu jamaa ndio maana watu wakasema anadharau kinyama. Mrembo anasema nataka nikuone uso kwa uso, mchizi anamwambia halafu. Huyu anasema alafu tutajua hapo hapo, si ndio manake. Huyu akaja akasema nilikuwa natafuta comment hii. Huyu anasema kwamba usiniulize halafu tutajua hapo hapo. Anasema hiyo halafu inatokea wapi? Huyu akaja akasema kama ningelikuwa sikupendi ningekupeleka nyumbani kwa Salome. So hapa watu wananukuu kila ambacho kwenye yale mazungumzo kilikuwa kinazungumziwa. Huyu hapa anasema eti kama ningekuwa sikupendi ningekupeleka kwa Salome. Lakini pia huyu hapa akasema alafu tutajua hapo hapo, si ndio manake. Huyu akaja akasema goodbye goodbye. Huyu akasema kwamba da wambea mmefika mpaka huku. Huyu anasema kwamba Maimartha kuna voice zako zimevuja huko. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, I'm asking. I'm asking. Alafu akaweka moja ya kucheka kweli kweli. Huyu anasema kwamba du, anasemaje? Anasema mdada mzuri lakini hujitambui. Voice note sindo kwamba voice note si ndo maana yake. Huyu anasema Qute Mena we ni mrembo sana, sijui shida ni nini mpaka unateseka na mapenzi kiasi hicho. Huyu anasema laana itakumaliza we mbwa. Huyu akaja akasema si ndo manake. Huyu anasema enjoy maisha dada yangu kipenzi, nakupenda, achana na ya walimwengu. Huyu anasema wanawake wenzangu, ukipata mwanaume anayekupenda kweli na kwa dhati, isiwe sababu ya wewe kumuumiza. Wanaume wenye upendo wa kweli ni wachache sana, tutambueni hilo. Wanaume wenye upendo wa kweli Ni wachache sana, tutambueni hilo. Huyu anasema maumivu yanajirudia, ndo uone mwenzako alikuwa aliyokuwa anayapitia. Aya, huyu akaja akasema kwamba what goes around comes around. Asante Mungu wewe ujibuye kwa moto. Huyu anasema Salome ni nani kwanza? Tuanzie hapo ulipokuwa unampeleka Ima. Huyu anasema uso kwa uso, akacheka. Huyu anasema pole kwa uzuri Cute Mena. Huyu anasema kwamba tunasikia mapenzi anakutesa mwaya vipi? Huyu anasema tabibu wa moyo wako the song. Huyu anasema ila Mena voice note ziko huko zinasambaa vipi? Huyu anasema kwamba huyu anasemaje ama eti masking kashafanya yake, eti masking. Huyu akaja akasema kwamba du, haya nao mazito jamani. Huyu anasema kwamba anasema Mena shoga yangu kweli yule mwanaume kweli yule mwanaume kwamba kweli yule mwanaume ni wa kutoka naye, umekosa hata likijana lako la miaka 63 ukawa nalo, unaenda kutembea na sharobaro. Mbaya zaidi anavaa mabwanga kweli. Yakaja akasema kijana wa miaka mingapi? Eti kijana wa miaka 63. Hapa niko Jobel akaja akamsema akamjibu kwa kumwambia kwamba jamani, we naye nitakupiga wewe ukoje lakini eti kijana wa miaka 23. Sasa kwamba Yesu akutunze my dear. Maimartha akikupigia simu usipokee jamani please. Wanakuzalilisha. Huyu anasema binti mlokole unajizalilisha huko. Anasema kwamba kutaka wanaume mahensam na pesa huna. Huyu anasema Mena wewe ndio unatufanyia hivi. Kwa hiyo msibani kwa kaka yetu Pilipili kumbe ulikuwa unajieliza kinafiki. Hebu ngoja kwanza. Kwa Salome ni wapi? Alafu mbona umejishushia hadhi kiasi hicho? Kwa mwanaume. Kwamba unajishushia hadhi kiasi hicho kwa mwanaume. Eti nataka kwamba eti nataka nikuone uso kwa uso. Mara ningekuwa sikupendi ningekupeleka kwa Salome. He, we dada, hebu ona aibu basi. Huyu anasema ulianza kudeti kwamba ulianza kudeti vichiwaua. Vichiwaua ana maana gani? Na wewe mzuri hivi una deti na wauza sura kweli? Huyu akaja akasema kwamba anasema eti sasa kwamba jifunze kulinga basi, kujua thamani yako. Mbona we ni mzuri hivyo wajizalilisha kwa huyo Ima jamani, kwani we ni kipofu huoni kama upendwi? Mimi unaniuzi, ujue level yako bwana. Huyu anasema jamani, anayemzalilisha sio bwana yake, ndio aliyemrekodi maongezi. Kwa sababu kwamba basi huyo bwana kwamba aliyemzalilisha si bwana yake na ndio aliyerekodi maongezi. Huyo anasema basi huyo bwana yake aachane naye tu, ana sifa sana huyo, na ndo kile anamzalilisha mwenzie kwamba ndo nini kile, okay, ndo nini kile anamzalilisha mwenzie. Huyo akaja akasema kwamba du jamani, Cute Mena umejua kuniaibisha mwenzio, yani mzuri hivyo alafu na date na wauza sura kweli?